Naam, katika suala la kwanza namtazama Muhabi anavyouliza, basi unagundua hajui tawasal ni kitu gani. Yeye anadai ya kwamba anayeombwa ni Mwenyezi Mungu, ndiyo. Sasa kumwomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni shiriki, ndicho anachokidai yeye, lakini kuanzia hapo hajui tawasal ni kitu gani. Tunamwambia atawasal huwa tariqatu min turuqi tadarru'i ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tawasal ni njia miongoni mwa njia za kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahadu abwabi duai, na ni moja katika milango ya dua. Wa tawajuhu ilaihi, na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado unapotawasal na mja mwema, imani yako na nia yako unatambua huyu ni mja, anachokimiliki yeye ni dua kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetoa hivyo ambavyo unaviomba msamaha na kitu gani, si ni Mwenyezi Mungu, lakini unapita kwake kwa nia ya kwamba huyu sawa amekaa katikati ya kusaidia hicho unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu. Hilo tawassul tunayoijua sisi, sio kwa maana imani yetu tunaimuomba sisi. Mfano Sheikh Abdul Qadir Jilani sema ghithna, tunajua al-ighatha ana uwezo wa kutusaidia kwa sababu ana pawa, ana karama, ana uchamungu, anaweza akakusaidia. Wakati unajua ule msaada alionao sio wake, bali Mwenyezi Mungu kamtunuku. Mwe mnaelewaga nyie, sawa? Kwa hiyo falwasilatu hiya kullu ma, wasila ni kila ambacho jaalahu Allahu sababan, Mwenyezi Mungu amekijalia kuwa ni sababu, litaqarrab ilaihi, kwa ajili ya mtu kujikurubisha, huo ndo wasila. Wa baban liqada'i alhawaij minhu, na ni mlango ambao watu wanaupita kukidhika haja zao mbalimbali. Hiyo ndiyo tawasali mzee wetu. Ya Muhabi, unanifahamu? Na min khurafati Ibn Taymiyyah, miongoni mwa ukhurafi wa Ibn Taymiyyah, yani kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, allati lam yaqulha alimun qablahu, ukhurafi ambao hajawahi kuufundisha mwana wa chuoni kabla yake yeyote. Tena wasara biha baina ahli lislami mithla, na akageuka au akawa kwa huo ukhurafi wake baina ya Waislamu kwamba mfano wake hayupo. Annahu ankara al-istighathata, Ibn Taymiyyah amekataa istighatha, kutaka msaada kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama haitoshi watawasal bihi, na kutawasal na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni anasema walaisa dhalika kama afta, na jambo haliko kwa namna alivyofutu yeye masala, sio kwa namna ambavyo kafutu yeye. Alikuwa anafundisha watu ukhurafu. Makhurafi ni hawa mawahabi na shekhe wao. Hichi ni kitabu mimi ninanukuu, mtu asiakanitizamia hapa akakodolea mimacho, ni kitabu hicho. Kwa hiyo asija akavimbisha mtu mshibogi, ni kitabu hicho mjomba, sikiliza sawa. Ehe, kama afta bal, sikiliza, uhakika ni kwamba wanachuoni wanasema atawasalu hasanun, jambo la kutawasali ni jambo zuri, fi kulli hali, kwenye kila hali mtu akitaka kutawasal na viumbe wake wema ni sawa sawa, kabla khalqihi wa baada khalqihi, kabla ya kuumbwa Bwana Mtume Muhammad na baada ya kuumbwa ni sawa sawa tu, fi dunya wal akhirah, duniani hapa na hapo kaburini alipo akhirani, sawa tu watu watawasal na Bwana Mtume Muhammad. Yeye anawafundisha watu khulafa, sawa, kwamba haifai, haifai. Ni mwanachuoni huyo. Naam, huna tu aya ambayo ni sarihatul maana, fakadhalika manatiki zake. Aya hii tushaizungumza sana, Al-Imam Ibn Kathiri ameizungumza sana aya hii mpaka kupatikana hikaya ya Arabi kwenda kujigagaza katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad, kisha akisoma aya hii, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullah, baada mautihi, baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad. Ithbati ya nakhlan sahihi, kisa cha Utubi alipodai kwamba wakati nimekaa, kuntu jalisa inda qabri nabii, wakati amekaa mbele ya kaburi la Bwana Mtume Muhammad, kaja bedui mmoja anamwambia Rasulullah, nimekuja, sami'tu Allah biqauli yaqulu, nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema aya hii. Sawa sawa, wao wenyewe walikuwa wanafahamu kwamba ni aya tawassul, na ndio maana akasema kad ji'tuka, nishakuja mimi. Maswahaba wanatawasal sawa kwenye kaburi la Bwana Mtume Muhammad. Kisa ambacho kimesihi, nitakuletea wanawachuoni waliosahihisha kisa hicho, akasema ni kisa kizuri, hakuna shida na kimesihi. Jiituka mustaghfiran li dhambi, nimekuja niombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha. Hiyo ndiyo tawassul tunayejua sisi kwamba mtume anakuombea kwa Mwenyezi Mungu, sio yeye ndo anayefuta madhambi, kwa maana yeye ndo bwana nyewe vipi? Ila rabbi. Aya hiyo hapo, ngoja nikuthibitishie hichi kisa kwamba ni kisa kilicho kizuri. Naam, Abdullah bin Mas'ud anasema radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anawafundisha maswahaba watawasal na waliye hai na waliyekufa, iwe tu ni watu wema na wana uwezo wa kusaidia. Sawa. Bwana Mtume anasema idha mfalatat dabatun, atakapopotelewa mmoja wenu na mnyama jangwani hapo, biardhin falatin, kwenye ardhi ya jangwani, falati ardhi sawa, tambarare jangwani, mtu kapoteza mnyama, mnyama amuoni nini? Bwana Mtume anakifundisha. Sikiliza tawasal anasemaje? Ni Mtume, hadithi ameipokea Imamu Tabarani katika kitabu chake sawa cha Al-Kabiri, kwa sababu huyu mwanachuoni huyu Alimamu Tabarani ana aina vitabu vitatu, kuna Al-Kabiri, kuna As-Saghiri na Al-Awsati. Wanavijua hivi sasa, hii mikarara karirishwa tu hovyo, haijui. Isema hivi simaanishi kwamba ndio najifanya ni mutarafai, sijitukuzi, lakini kwa ilmu nilionayo hii ndogo hii, muhabi yeyote duniani hajazaliwa ni wa kupinga tunayoyafundishwa. Hayupo, hayupo. Achana na hii mihabi mialiamini mirangi, mihabi mirangi imekuta dini tayari imeshafundishwa yenyewe, napewa vihela, kataini hivi, pewa vihela, zungumze. Hawana hata uhakika wa mambo haya. Allah anasemaje? Falyunadi, atangaze mtu, ya ibadallah ihbisu alayya, nishikieni mnyama huyo, nishikieni. Mtume anafundisha, we ita tu, kwa sababu kuna waliye hai na waliyekufa. Ibadallah, hapo watakusikia. Ukishasema ya ibada, watasikia waja wa Mwenyezi Mungu. Ihbisu alayya ibadallah, ihbisu alayya, nishikieni mnyama wangu kweli. Fa inna Allah fil ardi hadiran sayahbisu alaykum, Mwenyezi Mungu anasikia na wale viumbe wanasikia, viumbe wa Mwenyezi Mungu sawa, kupitia wao. So tawasal kupitia watu wema, yule mnyama atapatikana. Unaona iko hivyo. Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu ta'ala anhu anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma dufina Fatima, alipozikwa Bi Fatima bintu Asadi, kwa maana ummi Sayyidina Ali, mamake Sayyidina Ali huyo Fatima, sawa. Bwana Mtume alisemaje? Qala Allahumma bihaqi, Mwenyezi Mungu kupitia haki, anatawasal kupitia haki yake yeye. Lakini kama haitoshi, wa haqi al-anbiya, ina haki za mitume, ina maana walokufa hao anatawasal na mitume wenzake walokufa, wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min qabli, kabla yangu. Anasema ighfir li ummi ba'da ummi, nisamee. Ighfir li ummi, msamee mama yangu baada ya mama yangu, yani baada ummi, msamee mama yangu baada ya mama yangu baada ya mama yangu. Kwa maana kizazi hicho mtume anakiombea msamaha.
Wa Mwenyezi Mungu kupitia haki za mitume wenzake. Waliyekufa msamaha huo anautumia. Wewe unasema yatawassal haifai. We ni nani? Bene nani? Kutoka wapi? Tizama ikhraji hii. Akhraja anna al-imama Ubaidillah ibn Abdurrahman ibn Muhammad Zahari anasema samitu abi yaqulu, nimemsikia baba yangu anasema qabru Maarufi al-Karakhi, kaburi la Shekhe Maarufi al-Karakhi. Mashekhe zangu mimi, yuko mmoja anaitwa Maarufi al-Karkhi, alafu anayefuata ni Sirriji Saqati, anayefuata ni Junaidi al-Baghdadi. Hawa mashekhe zangu hao wote hao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, mawali wa Mwenyezi Mungu, masufi wa hakika, sio masufi njaa wala sio masufi arrusubi, ni masufi kweli, Maarufi al-Karkhi. Yeah. Shekhe huyu sasa najivunia kuwa na shekhe mcha Mungu kama huyo. Sasa shekhe wa Kihabi lini amekuwa mcha Mungu? Shekhe wa Kihabi uliwaisikia lini? Uliwaisikia wapi? Uliwaisikia wapi shekhe wa Kihabi ni mcha Mungu? Hayupo, hakuna wali wa Kihabi. Labda kiyama kitasimama hapo hapo atokee walimu habi. La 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 thumma la, haiwezekani. Anasema mujarabu liqadha'i alhawaij, kaburi lake sawa, dua yake inajibika. Mujarrab liqadha'i alhawaij ni kaburi ambalo tajarabi yake, hadi dua zinapokeleka kwa Mwenyezi Mungu haraka mno, ukienda ukitawasali kwake, ya Rabbi, ninakuomba hichi hichi kupitia mja wako huyu. Sasa ni wali, imani yako Mwenyezi Mungu ndo anayekupa katika hilo, ila unapitia mja mwema kwa baraka na utukufu na daraja alizonazo katika wema wake na uchamungu wake. Ndio panasemekana inna, sawa hakika man qaraa indahu mi'ata marrati qul huwallahu ahad, inasemekana yeyote akifika kaburini mwake akasoma qul huwallahu 100, wasaala Allah, na kisha akamwomba Mwenyezi Mungu Taala ma yuridu, yale anayoyataka, qadallahu lahu hajatahu, Mwenyezi Mungu atampa hitajio ama haja zake alizoziomba. Ukifika pale kaburini soma qul huwallahu 100 kwenye kaburi la Sheikh Maarufi al-Karakhi, Mwenyezi Mungu anakupa, anakukidhishia haja kwa yale unayoyataka yote. Sasa ndio faida kuwa na mashekhe wa cha Mungu.